Ya makocha sasa tunazungumza na mashabiki, wamepokeaje mchezo huo? Bwana, mambo ni aje?
Poa niaje kaka?
Fresh. Tuambie bwana namna ulivyopokea matokeo hayo na namna goli lilivyopatikana, penalti ile, kocha analalamika anasema VAR haikutumika.
Mimi yote kwa yote namshukuru Mwenyezi Mungu, nimecheza mchezo mzuri, nashukuru pia na furaha tupata matokeo. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Hayo malalamiko kila mtu lazima alalamike. Hamna mtu ambaye anakubali shida ndugu yangu. Kwa hata wewe hapo kwenye maisha yako, kwa sababu yaani ukipata shida lazima ulalamike. Kulalamika ni kawaida ya binadamu.
Na pengine sasa kwa matokeo ya goli moja unadhani unayo nafasi ya kusonga?
Ya, nao nafasi ya kusonga. Nao nafasi ya kusonga. Huu ni mpira. Mpira lazima uheshimike. Kwa sababu kama wao wameweza kuzuia tukapata goli moja, sisi pia tunaweza kutoka tukazuia wasipate goli au tukapata goli lingine kule. Sisi bado tunaenda kupambana. Hizi dakika 90 za mwanzo, bado kuna dakika 90 nyingine za pili. Mchezo una dakika 180. Na yote kwa wote kuna watu wachezaji muhimu tuliwakosa, na ndio maana kidogo maana kama timu ilianza chini sana. Lakini mwisho wa siku kocha akawa ameligundua swala hilo akafanya sabu kidogo, namshukuru Mwenyezi Mungu. Bahati mbaya Morrison akaja akaumia Morrison, lakini yote kwa wote ni mchezo, ni mpira. Mpira una matokeo matatu shehe. Sisi tumeshinda. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sisi tumeshinda.
Mnaenda Afrika Kusini, Morrison hata kuwepo. Unadhani nafasi ipoje hii ya kuibuka na ushindi? Maana goli la leo limetokana na yeye.
Nafasi ipo sababu hata ukiangalia hapa Onyango hayupo, Kanuti hayupo, lakini tumeshinda. Hapo ndo tukaangalia ndo first 11 yetu, lakini tumeshinda. Kwa hiyo hata Morrison kule asipoenda zaidi ndio bwana timu, sio mtu mmoja. Timu yake ni timu nzima, yani ndio kila mmoja amtegemea mwenzake. Kwa hiyo wachezaji wengine wapo, mwalimu atafanya selection nzuri, atapanga kikosi chake, tutapata matokeo inshallah.